Lakini mdogo wangu Rashid, haiwezekani, haiwezekani Mwenyezi Mungu ametajwa kiasi hichi alafu usiathirike kiasi hata kidogo cha kuwatunza wasomaji. Hebu inuka hapo ulipo nitunzie, alafu tunikabidhi maiki iende wapi? Wape hela, wape hela kaka, wape hela, wape hela, wape hela. Kazilete kaka, usiwe na shaka, tunakusubiri. Wakati tunasubiri, na huyo huyo ndo alikuwa amkaribishe msemaji wetu wa kwanza. Yeye anamkaribisha kwa kusema machache kama mwenyeji. Baada ya hapo tutamuomba Imamu al-Azam, Imamu Shafi. Hii hadhara ni kubwa, Imamu Shafi yupo katika hadhara. Wewe unasoma vitabu vya Imamu Shafi alafu humjui, kuwa tayari utamjua Imamu Shafi. Patana uliziacha kwenye gari, leo ziandae kabisa, ziandae kabisa. Baada ya hapo, mzee, tunaomba uzungumze matayasa dakika chache, alafu kisha umkaribishe Alimamu Shafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimejisachi, nimepata kidogo, mwalimu takipokea inshallah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghi adh-dhalimin. Thumma salatu wassalam ala al-bashir an-nadhir السراج المنير الطهر الطاهر العبد المؤيد ورسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله رب العالمين أبي القاسم محمد. سلام الله عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله، سلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Nimepewa nafasi ya kukaribisha mashehe, lakini naomba kwa uchache, tunaenda kwenye mwezi wa ibada, mwezi wa maghfira, mwezi wa tauba, mwezi wa rahma. Tunapoenda kwenye mwezi huu wa ibada, naomba nikumbushe hili dogo. Waislamu kwa siku tunasali sala tano za faradhi, lakini kabla hatujaingia kwenye swala huwa anatangulia munadi as-sala, anatangulia muadhin anayetuita kwenye sala. Kwenye adhana tunayoitwa, Habib na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi anafunza ya kwamba adhana inaanza na takbira. Tutatoa Allahu akbar, Allahu akbar mara nne kwenye adhana. Tunaanza na yenyewe, na kabla hatujamaliza tunayo takbira tena zingine mbili.
Naomba tuende taratibu, mnielewe nataka kuwaambia nini. Baada ya adhana tunaenda kwenye iqama. Iqama na yenyewe kabla ya kuambia watu qad qamati sala, tunaanza tena na takbira. Kabla ya kuambia watu qad qamati sala, tunaanza na takbira. Halafu na kabla ya qad qamati sala tunakuja tena na takbira nyingine, ndipo tunapoenda kwenye sala. Na baada ya kutia nia, walimu wangu wa fiqhi nadhani mtanirekebisha kama nitakuwa nimesahau, moja ya misingi ya swala ambayo Waarabu ama lugha ya kifiqhi wanazita arkanu sala. Moja ya arkanu sala ni ania, ni kutia nia. Haipo swala ambayo haina nia ndani yake. Ili uswali lazima uje na nia. Lakini baada ya kutia nia ya kwamba ninaenda kuswali sasa swala labda ya asubuhi, ya dhuhuri, alasr, magharibi ama isha, baada ya nia kinachofuata ni takbira ambayo kwa kilugha ya kifiqhi wanaita takbiratul ihram. Takbiratul ihram maana yake unajifunga na kila kitu, unaachana navyo, unaingia kwenye ibada. Halafu kwenye kila rakaa utakayoiswali, rakaa ya kwanza ama ya pili, utaikuta ina takbira takriban 7 ama 6. Kuna tunaanza takbiratul ihram ya kwanza. Baada ya takbiratul ihram kuna takbira nyingine ya kukuambia unaenda kurukuu. Ukitoka kurukuu, samia Allahu liman hamida, kuna takbira nyingine ya kukupeleka kwenye nini? Kwenye sajda. Ukitoka kwenye sajda, takbira kuambia unatoka kwenye sajda, kisha takbira ya kwenda kwenye sajda, kisha takbira kutoka kwenye sajda, takriban 7. Hii takbira maana yake ni nini? Ni Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Yani nukabiru Allah tabaraka wa taala fi salawatina, tunamfanya Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwenye swala zetu. Hii swala ambayo tunaiswali, ambayo tunamfanya Mwenyezi Mungu awe ni mkubwa kwenye swala zetu, maana yake ni nini? Majibu ya swala zetu kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu tuliofundishwa na walimu wetu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Majibu ya swala ambazo tunaziswali, majibu yetu zinatukataza, zinatuonya alfahshai. Alfahsha, ndugu zanguni, ni uzinzi kwa mujibu wa Qur'an. Inna salata tanha anil fahsha, swala inawakataza wenye kusali na uzinzi. Baada ya kukatazwa na uzinzi, kisha machafu mengine yote yanayofuatia yanakatazwa na swala. Tunapoimba Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake ni nini? Kabirullaha kwenye maisha yenu ya kila siku.
Tunamwabudu Mwenyezi Mungu sala za faradhi kwa siku sala 5 tu, halafu kila swala imechukua muda mrefu sana, tuseme dakika 10, 9, mwendo wa hivyo. Tena ukiwa unasali kwa utaratibu sana, unakuja taakibati zile za mustahabati zile unakuja nazo zote, utachukua labda dakika 10 kwa siku. Unaenda kusali sala 5, ukipiga 10 mara 5 maana yake ni dakika 60, dakika 50. Hata lisali moja hatuna la kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa siku. Tuna masaa 20 na mangapi? 24. Ukaja ukazihesabu zile takbira ambazo unazifanya kwenye sala zako, zinabeba masaa mengine yote ambayo umo kwenye maisha yako. Maana ya zile takbira kwenye sala zinakutaka ukitoka kwenye sala umeenda ni shambani. Kule shambani Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Unaenda kwenye biashara zako, pale kwenye biashara zako mfanye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala awe mkubwa kwenye biashara zako. Wewe ni mwalimu wa madrasa, pale darasani mfanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe mkubwa kwenye madrasa ya kwako. Haya ndio matunda ya maulidi tunaofanya. Tumemsifia Mtume, tumemswalia Mtume, tumepeana ukumbusho. Tuondoke na hili. Takbirati ambazo tunazifanya kwenye ibada zetu zikamfanye Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwenye maisha yetu mengine yote. La kufunga, kuna ndugu yetu mmoja Dar es Salaam, nilikuwa nasomewa ujumbe muda si mrefu hapa, kimeniuma, lakini masuala ya kiserikali wacha tu tuumie tu hivyo hivyo, lakini tuombe. Kuna mmoja wa maustadhi, najua hata kama tutapishana katika masala za kifiqhi za kinini, lakini tayari ni ustadhi, anaenda kusomesha watu mambo ya kimungu. Hata kama akitoka atantukana mimi mfanya maulidi, lakini ni ustadhi anawasomesha watu Qur'an. Kuna ustadhi kamtandika watoto, wamechelewa, sijui imefanya kitu gani, wametandika bakora. Leo wamepelekwa mahakamani. Tusiseme tuwahukumu, ndo sheria za kinchi. Leo kapelekwa mahakamani kwa kosa la kijinai, kachapa watoto. Lakini hawa watoto tukiwapeleka mashuleni kule, wakichelewa wanafanywaje? Nyewe watoto mnasikia huko, wakichelewa kule mashuleni wanafanywaje? Wakienda mashuleni labda wamesahau kubeba chochote kutoka nyumbani, wengine wakati mwingine mpaka ada za michango. Wakifika shuleni wafanya nini? Leo mwalimu wa madrasa amemwadhibu mtoto, yuko mahakamani. Nataka kuambia nini? Nataka kuambia nini? Sheria za kinchi zinakataza kupiga, lakini sidhani kama kuna mahala kumesema mwalimu asimwadhibu mtoto. Shuleni wamewekewa fimbo ngapi? 3 mpaka 4. Lakini ustadhi unayemfundisha mwanafunzi asije akawa ni shoga kesho, asije akawa ni khabithi kesho, asije akawa mhaini kesho, ukimwadhibu utapelekwa mahakamani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimeambiwa nimkaribishe Sheikh Shafi, nafasi hii ni ya kwake. Falyatafadhal mashkuran wa mahbuban bisalati ala Muhammadin habibna Muhammad wa ala alihi tahirin.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.